Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-insana min al-adami ila wujud wa fadalahu wa karamahu ala sa'iri al-hayawanati. Qala Allahu ta'ala walaqad karamna bani adama wa hamalnahum fi barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati وفضلناهم على كثير مما خلقنا تفضيلا وجعله بشرا سويا وتفضل عليه بالعقل من بين الآنام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله رحمة للعالمين بدين الإسلام، الذي بين لنا فيه الحلال والحرام، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين أيده الدين ورفعه مناره في مشارق الأرض ومغاربها بين الخاص والعام، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، إنه قد فاز المتقون، حيث يقول جل سبحانه وسبحانه في محكم تنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه. وقال صلى الله عليه وسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا انتقل أحدكم فليبدأ باليمين، وإذا نزع فليبدأ بالشمال. إلى آخر الحديث. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول الحبيب النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير إنك على كل شيء قدير. Wapenzi katika imani, baada ya kumuhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia sala na amani kiongozi wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kumshukuru Allah Mola ambaye kwamba kwa uwezo wake na kwa kudura zake ametujalia mimi na wewe baada ya kuachana jana, na vile vile akaweza kutuleta pamoja katika vikao miongoni mwa vikao vya kheri, tukiwa na dhana ya kwamba Allah anaridhia tunachokifanya, na tunamwomba Allah asitunyime ujira wa vikao kama hivi. Ama baada ya hayo, ndugu zangu katika Uislamu, leo hii tutazungumzia pendekezo la kutanguliza kuume kuelekea kushoto, pendekezo ambalo kwamba namna Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akipenda kutumia mkono wa kuume katika kila kitu chake na katika kila mambo yake. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipenda kutumia mkono wa kulia au mkono wa kuume. Na tukiingia moja kwa moja katika maudhui yetu, tunampata Allah subhanahu wa ta'ala Akizungumza ndani ya Qur'an katika Suratul Waqi'a aya ya 8, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fa ashabul maimana, basi watakuwepo wa kuliani. Siku ya Kiyama watakuwepo watu ambao kwamba watafufuliwa na kuwekwa kuliani. Ndio aya inatueleza fa ashabul maimana, na kutakuwepo na watu wa kuliani. Ma ashabul maimana, ni lipi lilokujulisha ni wapi hao watu wa kuliani, ewe Muhammad? Bila shaka watu ambao kwamba watakuwa kuliani hawa ni watu moja kwa moja ni watu wa peponi. Hawa ni wale watu ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaridhia. Ni watu ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala, linakuja tu moja kwa moja tamko linalopatikana katika Suratul Haqq aya 19, Allah aliposema fa amma man utiya kitabahu biyamini, ama yule ambaye kwamba atapewa kitabu chake kwa mkono wa kulia, kwa mkono wa kuume. Fa amma man utiya kitabahu biyamini, ama yule ambaye kwamba atapewa kitabu chake kwa mkono wa kulia, fayaqulu, basi mtu huyo atasema hau muqra'u kitabia, jamani njooni musome au muangalie kitabu changu. Ina maana anawaita watu njooni muone kufaulu kwangu. Ina maana anawaita watu na kuwaalika waje washerekee pamoja naye. Hii inatupa picha gani? Inatupatia picha ya kwamba kuliani ndiko kunakopatikana kufaulu. Siku zote kuliani ndiko kuliko na mashiko yanayotupelekea mimi na wewe kuelekea katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mnasaba wa aya ambayo kwamba Allah anatuambia wa amma man utiya kitabahu biyamini, ama yule ambaye kwamba atapewa kitabu chake kwa mkono wa kuume. Fa amma man utiya kitabahu biyamini, yule ambaye kwamba atapewa kitabu chake kwa mkono wa kuume, fayaqulu, basi atasema hau muqra'u kitabia, njoni jamaa msome kitabu changu. Hizi aya zinashuka zinashuka zinashuka, alafu kuna kuja tamko wa amma man utiya kitabahu bishimali, na yule ambaye kwamba atapewa kitabu chake kwa mkono wa kushoto. Angalia aliyepewa kitabu chake kwa mkono wa kushoto, maneno mengi aliyolalamika, mwisho akaja akazungumza akasema, walam yadiri ma hisabia, najuta mie, natamani hata nisingelijua hiyo hesabu yangu. Alafu analaumu akisema halaka anni sultani, utukufu wangu na nguvu zangu si chochote, vimeniangamiza mimi. Sasa mkono wa kushoto hapa tunaelezwa kwamba na kupewa makataa yake kwamba mkono wa kushoto umezungumzwa matatizo yake ulionayo, lakini mkono wa kuume sifa zake ni kama hizi. Wale ambao kwamba watapewa kitabu chao na mkono wa kulia, siku hiyo itakuwa ni vigelegele, nderemo na shangwe, anaita watu waje waangalie kitabu chake. Ndio tunaambiwa ya kwamba fa ashabul maimana ma ashabul maimana, na kutakuwa na watu wa kuliani au wa mkono wa kulia. Na ni wapi watu wa mkono wa kulia? Au ni lipi lilokujulisha ewe Muhammad? Ni akina nani watu wa mkono wa kulia? Bila shaka ni wale ambao kwamba wametajwa katika aya ya mwanzo tuliyoitanguliza. Wa ashabul mash'ama, na kutakuwepo na watu wa kushotoni, na kutakuwepo na watu watafufuliwa na watakuwa mkono wa kushoto. Ma ashabul mash'ama, na ni wapi watu wa kushoto? Watu wa kushoto tushaliwazungumza ni wale ambao kwamba watalaumu kutokamana na vitabu vyao. Najuta, natamani nisingelipewa, nisingelijua hesabu yangu. Allah subhanahu wa ta'ala atapitisha aseme, kuambia malaika waambie, khudhuhu faghulluhu thumma aljahima sallu thumma fi silsilati dar'uha 70 dhira'an fasluku, wachukueni muingize katika moto, wasokoteni na silisili. Allah subhanahu wa ta'ala atawazungumzia maneno hayo kuwazungumzia watu ambao kwamba ni watu wa kushotoni. Lidha hapa tunafunzwa mimi na wewe Kutokuwa watepetevu kutaka kutumia mkono wa kushoto, alafu mimi na wewe tukaendekeza sana kutumia mkono wa kushoto na tukaudharau mkono wa kulia. Cha kusikitisha ni kwamba mpaka leo hii wanapatikana watu wanakula na mkono wa kushoto. Kunapatikana watu unapompea kitu kwa adabu na taadhima, yeye hukupokea na mkono wa kushoto. Kutoa atatoa na kushoto, kula atakula na kushoto, kupeana atapeana na kushoto. Yaani mambo yake ni kushoto kushoto tu. Huu mkono ni mzima, lakini atumia kushoto hiyo. Utashangaa anakula na kushoto. Mtu mzima, akili timamu, si mtoto ukasema anataka darsa, lakini yeye ni mtu mzima. Je, tuulize tu swali hapa, unakula na kushoto, na je, unapokwenda haja unatumia mkono gani? Mkono huu ni mzima, wewe unatumia huu wa kushoto. Je, unapokwenda haja unatumia mkono gani? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia wakati ukitaka kula, kula na mkono wa kulia. Ukitaka kunwa, kunwa na mkono wa kulia. Ukitaka kutoa, toa na mkono wa kulia. Ukitaka kupokea, pokea na mkono wa kulia, kwa sababu inna shaitana, hakika shaitani yaakulu wa yashrabu, shaitani anakula na anakunwa, anatoa na anapokea kwa mkono wa kushoto. So, yeyote ambaye kwamba atautumia na kuendekeza mkono wa kushoto ni kwamba rais wake ni sheitani, rais wake ni Ibilisi. Ndiposa Bwana Mtume akatufundisha, kwa sababu Ibilisi ni adui ambaye kwamba ametangazwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ametangaza kwamba inna shaitani kana lakum aduwwun mubin, hakika shaitani kwenu nyinyi ni adui aliyekuwa wazi. Lidha mimi na wewe hatupaswi hata mara moja kumuunga mkono, kumfuatafata, kuigiza matendo yake shaitani. Tunatakana tumuepuke. Je, leo ukila na left hujamuunga mkono? Ukipeana kitu na left hujamuunga mkono? Ukipokea hujamuunga mkono na left? Haya ni maneno ambayo kwamba tunatakana tuyaepuke, kwa sababu hata siku ya Kiyama ukitumiliwa na mkono wa left ni ishara mbaya. Wa an Aisha radhiyallahu anha, imepokewa hadithi kutoka kwa nana Aisha radhiya Allah imwendee naye, qalat Aisha anasema kana sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume rehma na amani zimfikie yeye, yujibuhu taiminu fi shanihi kullihi, alikuwa akipenda kutumia mkono wa kulia, alikuwa akiamrisha na akijilazimisha kuutumia mkono wa kulia katika kila jambo lake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fi dhuhurihi, katika kila jambo lake, kila jambo lake, katika kujiosha, katika kuoga kwake alikuwa akipenda kutumia right, anaanza na right. Katika tembea yake alikuwa akitaka kutembea anaanza na right kutoka nyumbani. Na vile vile mpaka alikuwa akitaka kuvaa viatu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam huanza na right. Hadithi hii imepokewa ama imekubaliwa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akilazimisha, akiendelea kutumia mkono wa kuume katika kila kitu. Cha kwanza katika tahara yake, kuoga yake, kutawadha yake, pia alikuwa akianza na right. Kutembea kwake alikuwa akianza na right, na hata kuvaa kwake Bwana Mtume alikuwa akianza na right. Ila hapa mimi na wewe tunafundishwa kuendekeza mkono wa kuume ili tuzoee mambo ya mkono wa kuume mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, pia tukimtegemea na kumuomba vitabu vyetu tukavipokee na mkono wa kuume. Na katika hadithi nyingine ambayo kwamba imetokamana na Nana Aisha, kanat yaddu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asema ulikuwa mkono wa Mtume rehma na amani zimshikie yeye, na litahirihi, mkono wa kulia wake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anauosha mkono wa kuume, na ndio mkono ambao kwamba anaulilia Bwana Mtume rehma na amani zifikie. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikiuosha mkono wa kulia, na mkono huo huo ndio ambao kwamba alikuwa akilia. Wakanat yusra ama yusra likhalaihi, na mkono wa kushoto alikuwa akiutumia special kwa haja. Mkono wa kushoto alikuwa akiutumia chooni.
Wama kana min aladha, na chochote kutokamana na vitu ambavyo kwamba pengine ni uchafu, alikuwa akipangusia kutumia mkono wa kushoto. Hadithu sahihi, hadithi hii ni sahihi. Rawahu Abu Dawud, imepokewa na Abu Dawud wa ghairihi biisnadi sahih, na wengineo kwa isnad ya sahih. Ndugu zangu katika imani, haya yote ni kwamba sisi tunalazimishwa tuitumie mikono ya kulia. Wa an Ummi Atiyat radhiyallahu anha anna nabii sallallahu alaihi wasallam qala, Bwana Mtume rehma na amani amesema, qala lahunna fi ghasli, alimwambia mama yake Atiya muda wake wa kuoga, binataihi Zainab, aliyazungumza bintiye Zainab radhiyallahu anha, radhiya Allah imwangame. Zainab anasema kwamba yeye Zainab anasema ameamrishwa, amefundishwa wakati wa kuoga, wakati wa udhu, wakati wowote ambao kwamba ni wa kutaka kufanya tahara, atumie, aanze mkono wa kulia. Hadithi hii imekubaliwa. Wa an Aba Hurairata radhiyallahu anha qala, imetokamana hadithi na Aba Huraira. Aba Huraira anasema anna nabii sallallahu alaihi wasallam qala, hakika Mtume rehma na amani zimfikie Mtume amesema, idha tanaala ahadukum falyabda'u biyamin, muda anapovaa viatu mmoja wenu basi naanze na mguu wa kulia. Wa idha nazaa falyabda'u bishimali, muda ambapo kwamba anavaa viatu na anataka kuingia choo, wakati unaanza anza na kulia, wakati unamaliza maliza na mguu wa kushoto. Waliyumna ulahuma tuna wa mwanzo kutumika ni uwe wa kulia na wa kumaliza uwe wa kushoto. Wa akhiruhuma tunaza, na mguu wa mwisho kabisa, wakati mtu anataka kutumia kipando, anataka kuanza, Bwana Mtume anavyoeleza anasema, wakati unataka kupanda kipando panda na right, wakati unataka kumalizia kushuka shuka na left. Muttafaqun alayhi, hadithi hii imekubaliwa. Ndugu zangu katika imani, hapa pote Bwana Mtume anatupatia tarbia ya mimi na wewe, ili kuuona mguu wa kulia ni mguu gani na unafaa na una sifa zipi na zipi. Basi ndugu zangu katika imani, haya yote Bwana Mtume anatufundisha ili mimi na wewe tuweze kuibeba tarbia na tuweze kubeba nyendo zake, kwani hizo ni kati ya zile nyendo ambazo kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam likiwafundisha maswahaba, na lengo lake ni kwamba mimi na wewe tuweze kuingiwana na tutumie vitu kama hivi, yani kutumia right. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitumia right na vitu ambavyo kwamba alikuwa akivitumia kwa huo mkono wa kulia, kaludhui, kama vile udhu. Udhu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha kuanza chochote ambacho kwamba unataka kuanza uanze na right. Walghusli, na vile vile katika kuoga Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kuoga tuanze kulia tuende kushoto. Watayamumi, na vile vile kutayamam, Bwana Mtume amefundisha tuanze kulia tukienda kushoto. Walubsi thaubi, na vile vile kuvaa nguo, tuvae nguo kuanzia right kwenda left. Na vile vile Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akafundisha kuvaa viatu, tukivaa viatu tuanze right twende left. Wasirual, vile vile kuvaa kwetu kwa suruale zetu, long zetu, tuanze na miguu ya right. Nguo zetu zote tuanze na right. Wadukhuli lmasjid, na kuingia msikitini pia tuingie na mguu wa right. Wasuq, na hata sokoni. Haya yote tumefundishwa ili mimi na wewe tuweze kuingia katika wema, wale wema ambao kwamba waliyapata kutoka kwa Bwana Mtume na wakayafuata barabara, wakawa ni wenye kuongoka na Allah akawaridhia. Leo hii nasi wakitajwa tunasema radhiyallahu anhu. Kwa sababu gani? Walipindika kisawasawa katika tarbia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakaongoka. Leo wakitajwa tunasema radhiyallahu anhu. Kwa sababu gani? Waliweza kufuata usawa haki ya usawa, haki ya usawa ya maamrisho ya Allah na mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumuombe Mwenyezi Mungu ajalie maneno haya machache iwe imetoka katika kifua cha Muislamu Yaingie katika vifua vya Waislamu. Yanifee mimi niliyezungumza na wewe uliyesikiza. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.